Hello, so karibu kwenye tutorial hii na wimbo huu umefanyika kwenye ufunguo wa E. So tukiangalia major scale ya E tuna E kama namba 1, F sharp ni namba 2, A flat ni namba 3, A ni namba 4, B ni namba 5, C sharp ni namba 6, E flat ni namba 7, kurudi E. Lakini wimbo huu una modulate au unahama key. So utahamia kwenye ufunguo wa C sharp, sawa, kutoka E, na tutaangalia ni kwa nini inakuwa hivyo. So kama ulivyoona na ulivyosikia ni kwamba nimefanya track, nimetengeneza simple track ya huu wimbo ambao imetuguide throughout the introduction part, lakini progression ya wimbo inaanzia hapo kwenye 4, sawa. So kabla tujaangalia progression, let's start with the intro part. Tuanzie kwenye intro. So intro ilikuwa inaanzia hapo kwenye 6, then 5, then 4, sawa, then inaenda 2 kwenda 5, sawa. So again kuna hiyo melody ambayo inaanza kwenye 1 3, then 7 3, then 6 2 kurudi 1, sawa. So huku unakuwa na 6 then 5 then 6, I mean 4 kurudi 1. So that's the first part of the melody. Sawa, so with chords sasa unaweza ukafanya kwenye 6 ukafanya C sharp minor 7. Sasa so ile melody, then unafanya chord 5 ambayo ni B, sawa. So kwa sababu melody ni hiyo, so kwa hiyo kwenye 4 pia kurudi 1, so then inaenda 2 with the melody. Sawa, melody tena kwenye 2 ni ambayo inaanzia kwenye 2 alafu unaenda 4 na A major 9, so kwenda 5 ambayo ni B, though unaweza ukafanya kwenda 5. So intro kwenye mzunguko wa kwanza inakuwa ni hivi. Okay, nimeongezea grace note ambayo ni kwenye kwenda 4 5. So then kwa mara ya pili melody inabadilika. Sawa, mara ya pili melody inabadilika. Baada ya kutoka kwenye 4 inakuja ni sawa, mara ya kwanza ilikuwa ni, lakini mara ya pili ni unaenda 5 3 kurudi 2, sawa, kwenye E. So mara ya pili sasa, okay, then wimbo unaanzia kwenye chord 4 ambayo ni A, moyo wangu, kurudi 1, usilie tena, kwenda 6. Sawa, so progression inaanzia 4, unaweza ukafanya 4 ambayo ni add 9 kurudi 1 ambayo pia ni add 9, alafu kaenda 5 ambayo pia ni add 9, ukaenda 6 ambayo ni minor 9. So sawa, kwa hiyo progression ndio inaenda hivyo hivyo. So kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya. By the way, ukiwa unaenda 6 unaweza ukafanya hii diminish kwenda 6. Sasa so mo Moyo wangu usilie tena. Sawa, so nimepita kwenye hii diminish kwenda 6. Alafu unaweza ukafanya tena 3 4, ambayo 3 yangu unaweza ukafanya hivi au ukafanya. So ni kama kuna melodies nazifanya kama nafanya arpeggios kwenye chords. So umeona kama hapo kwenda 5, alafu kuna kama hiyo rhythm. Okay. So kwenye 6 kuna kitu nilikuwa nafanya kitu kama hichi. Sawa, ambayo nakuwa na F sharp kwenda G kwenye second inversion. Huku nakuwa na hii. Alafu nafanya tu inversions za ile G. So kwenye second inversion, first root position. Kwa hiyo sawa, kwenye 3. Sawa, so kuna hizo kama rhythm fulani. Sawa. The other thing ambayo inafanyika hapa sasa ni transition ambayo kabla hajaingia mwimbaji wa kike yule, kuna transition inafanyika, then wimbo unaenda kwenye C sharp. Sasa C sharp na E, hizi tunaita ni relative keys, kwa maana kwamba hii ikiwa ni root, maana yake C sharp ni relative minor ya E. Sawa, ni relative minor ya E. So transition inayofanyika, ukiangalia hizi key mbili kuna baadhi ya vitu zina share. Sawa, unaweza ukaborrow chords kutoka kwenye hii key, ndio maana tunasema relative, kwa maana kwamba hawa jamaa ni ndugu. Ni sasa tumeenda kuomba chumvi sehemu, sawa. So ukiwa una play kwenye E major key, maana yake pia una play kwenye C minor. Sawa, ndio maana major scale ya E inaanzia hapa, alafu minor scale ya C sharp inaanzia hapa hapa kwenye C sharp, na ni kwamba inatumia noti zile zile zinazopatikana kwenye E major scale, ndio maana tunasema hizi ni relative. So transition inayofanyika, kulikuwa na kitu kama hichi, kwenda 4 ya C sharp, kurudi 1, kumaliza 5, kwenda 6, progression inakuwa ni ile ile tena. So tukirudi E, kinachofanyika kwanza kuna hii melody, sawa, ambayo inatokea sasa hapa, ambayo hii kwenye E ni flat 6, sawa, alafu 6, alafu 7, alafu flat 2. Lakini hii melody kwenye key ya C sharp hii ni 7 1 2 3, sawa, ambayo sasa ukija kwenye key ya C sharp kilichofanyika ni kwamba ameenda 7, akaenda 1, akaenda 4, ambayo 7 sasa huku amekuwa na A flat major over C, alafu akawa na C sharp, so anafanya kwenda F sharp ambayo ni 4 ya nani, ya C sharp, then wimbo unaendelea. Kwa hiyo vile vile ni 4 kurudi 1 kwenda 5 kwenda 6. So nitarudi tena E alafu nifanye transition. So 4 hapo, sawa. Kwa hiyo na progression ile ile 4 1 kwenda 5 kwenda 6. So nilivyoingia kwenye sawa, nilifanya kitu kama hicho.
So ile 4 ambayo ni F sharp naifanyia tu arpeggio. So huku nimekanyaga pedo, then narudi 1 nafanya sawa. Okay, so nikifanya transition inakuwa ni sawa kwenda 6 ambayo ni minor 9, B flat minor 9, 4 major 9 unaweza ukafanya au ukafanya add 9 kurudi 1 kwenda 5. Sawa, so simply the song form yake iko hivyo na hiyo transition inayofanyika na hakuna kinachobadilika so far. Okay, so niseme tu asante kwa kuangalia video hii na usisahau kusubscribe channel hii na kufuatilia vipindi vitakavyokuja, kwa tutaendelea kujifunza mambo mengi zaidi. So Mungu awabariki sana.